Yani leo, yani leo, yani leo mpaka siku iwe nyingine. Yani leo.
Rais wa kundi la muziki la Tip Top Connection Madee ameongea na E-Newz kwa baada ya kudondosha mjengo wake huko Kimara jijini Dar es Salaam anapoishi na mdogo wake anaitwa Raymond. Mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa na shauku ya kujua mipango yake ya kuoa kutokana na maisha yake ya muda mrefu ya ukapera. Kutokana na kauli hizo, Madee ambaye wasichana wengi wamekuwa wakimfuatilia kupitia mitandao ya kijamii ameamua kuweka wazi juu aina ya mwanamke ambaye yeye anampenda na anayemfaa kuanza maisha ya ndoa.
Hiyo time bado, hiyo time unajua inaga papala kwa sababu hiyo ndo time ambayo wewe unatakiwa ujitambue vizuri. Maana usije ukajilaumu baadaye umemchukua mtu and then baada ya siku mbili tatu unataka kumrudisha kwao, watu wanakucheka unajua. Kwa hiyo time ni ya kufikiria sana, hakuna kitu kizuri ambacho unatakiwa uchague ili usije kujilaumu kama mke rafiki yangu. Kwa hiyo ikifika time mimi nitawaambia tu jamani, sasa naoa, basi watu wa East Africa wote watatambua kupitia hii news. Yeah. Ni mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye anajijua kabisa kwamba yeye ni mke wa Madee. Madee ni nani? Madee ni mwanamuziki, kwa hiyo atambue kazi zangu. Napendwa na watu wengi sana, na vishawishi vingi nakutana navyo, wengine wazuri, wengine wabaya. Kwa hiyo atambue tu kwamba yuko na Madee. Mambo ya wivu nini, mimi ndio kitu ambacho sikizimii kabisa. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akaniandikia kwenye page yangu ya Twitter, Instagram, I love you. Sasa wewe ukianza kumtukana ule, unakuwa unamfukuza, unamtoa mwanajeshi wangu mmoja ambaye nilikuwa naye kwenye muziki wangu. Kwa sababu labda hakuwa na nia ya I love you hiyo unaweza nia wewe.
Aidha, presida huyo wa Manzese ameelezea furaha yake ya kuchaguliwa kushiriki katika kikosi cha wasanii watakaotumbuiza katika ziara maarufu ya muziki ya Kili Music Tour itakayofanyika Jumamosi ya tarehe 7 katika uwanja wa halmashauri wa Kahama.
Bwana, kwanza hakuna siku ambayo nilifurahi nilivyoona napigiwa simu kwamba natakiwa niwe Kahama kwenye Kili Music Tour, kwa sababu mimi Kahama hii inakuwa ndio first time, sijawahi kufika kule. Kwa hiyo yani sijui nini nitakifanya pale juu, lakini kiukweli nafurahi kuona nimepata nafasi ya kuperform kwenye Kili Music Tour. Wasanii tuko wengi, lakini mpaka unapata nafasi ya kuchaguliwa na kushiriki kwenye tour kama hii kubwa East Africa nzima, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutaanza mbali, tutaanza madude yote ya chini, kazi yake Mola, yote maisha mpaka kwenye tunatema mate tunawachapa, and then tunaendelea na maisha mengine.
Mambo huenda yakamtibukia tena msanii Chris Brown kutokana na mwendesha mashtaka wa kesi yake ya kushambulia moja shabiki huko Washington DC kutaka kesi hiyo kuanza kusikilizwa mapema iwezekanavyo. Kwa mujibu wa nyaraka zilizopatikana, upande wa mashtaka umeomba kesi hii kuanza tarehe 25 mwezi huu wa Juni, ambapo imeelezwa kuwa tayari jaji ameshakubaliana na maombi haya na hivyo kumaanisha kuwa msanii huyu atafikishwa mahakamani tena kabla kuisha kwa mwezi huu. Kesi hii imeonekana kumuia vigumu sana Chris Brown, hasa kutokana na jitihada zake za awali za timu yake za kuimaliza soo hili nje ya mahakama kushindikana. Chris Brown, matatizo daily.
Leo ni shida, hakuna kuomba po. Hizi ngoma za Manzese hamziwezi nyinyi mabisho. Tumadi na check hii news, Nyalifa pembeni, ndio swala la msingi. Eyo J Joe.
Yeah, kila siku ni chezea, Nyalifa, ni noma, nitakuzima z. Na utadeki bali kila siku. It's me Dominic kama kawaida katika Hala 5 yetu. Moja kwa moja kuna kababy hapa amependeza kabisa, tabasamu lake zuri jamani. Ah, hebu mpigeni makofi kidogo. You look lovely baby. Amsa naitwa Lukman Mudi Berino pande za Zanzibar na Mpala 5 babu yangu Ramadhani Ngori na bibi yangu Bibi Diwani na kati ya Moshi Kaloleni baba na mama yangu nawapenda sana. Ini usichezea wewe. Mimi nasemaje? Hapana chezea Zanzibar. Mpo wazenji. Brother mwingine hapa biashara ya viatu, mshikaji mjasiriamali poa sana. Tokea Njombe wa Bishkem Victor Nyangalima Nyalifa na kuelewa sana. Hala kwa Dunga Boy Edison Kindole Vincent Nyangalima Van D Haji Pamagila hala. Bwana washikaji mko juu sana Njombe. Kuna mashabiki hapo wametokelezea E-Newz. Hapo ni wana kibao wakitazama E-Newz na Nyalifa kutoka wa Beach Camp Njombe. Hala bwana Njombe mko juu sana, chezea Njombe wewe. Okay, na Nyangalima. Kuna baby boy hapa anasemaje? Naitwa Ruben Reginald na pale 5 shangazi yangu Sara, mama mdogo Teresia na baba na mama yangu akiwa Vingunguti. Ujumbe, nawapenda wote, nawatakia maisha mema. Hala 5 EATV together tunawakilisha na tunawakilisha sana na washikaji zangu wapenzi wote wa E-Newz ambao mnatuma picha zenu nzuri kabisa za Hala 5 kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. It's me Dominic Nyalifa Chezeyer. Katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, let's check it out people. Keep on watching, it's EATV. Hapana chezea. Z.
I will be my boy. It's Michael G. Michael here from Dongo in Kilimanjaro. I give five for all my nigga in Dongo Secondary School. We don't forget Efeso Nicholas Lukwaro and Muhammad Keto. Hala.
Yeah, my name is Michael hapa kompyuta ndege Nyalifa waue wakanyage wachinje kabisa waumize R5 Nyalifa waue.
Yani Alifa wewe.
E-Newz.